Mai? Naongea.
Sasa sijui ndo mnatumia dawa zenu za Kongo hizo, sijui.
Katika kipindi ambacho Soudy Brown wa mshikaji wangu atapiga pesa na kupiga mpunga mrefu, ni kipindi hichi hapa hivi ambacho umbea wake umeanza kumlipa ise. Sasa wakati ambao tunaendelea kuungoja mwendelezo safi kabisa wa mzigo bomba wa kuitwa mshikaji wangu, niko hapa kukuhabarisha ama kukufahamisha zile zilizokuwa best scene katika episode iliyopita, lakini pia kukupasha zile ambazo best scene zitakazokuja kutokea ama prediction katika episode mpya ya mshikaji wangu. Lakini kabla sijafika mbali sana ama hatujasogea mbele, nikukaribishe tu kuweza kujiunga na familia hii kubwa kwa kuweza na subscribe hivi sasa, neno lililo pembeni chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata mzigo huu safi pamoja na mwendelezo huu safi kabisa wa kuitwa mshikaji wangu. Yes, sasa tumekwisha kufahamu ya kwamba bwana Dibozi amebeba siri nzito kifuani mwake, siri ambayo kama akiamua kuibwaga kwa wawili hawa, yani kwa kwanza mwathirika mkubwa ambaye yupo katikati yao ni huyu bwana Kid, lakini kama ataendelea kuimwaga hii siri kwa bidada wa kuitwa Sheila, basi kibarua kitaota nyasi kama si kitumbua kuingia mchanga kwa bwana Kidi. Kama tunavyofahamu, ukweli ni kwamba Kidi kwa mshangazi yupo kwa ajili ya maokoto tu, bimaana ya fedha, lakini huku kwa Sheila yupo kwa mapenzi kabisa. Sasa ninaamini kabisa kama Kidi angekuwa mtu amejipata au angekuwa mfukoni vizuri, basi hakika yake asingeweza kuwa na huyu mshangazi, lakini yupo naye kimaslahi. Na unajua huyu mshangazi ndo anayemweka mjini, huyu ndiye aliyempangisha, huyu ndiye anayejua kodi yake, huyu ndiye anayejua vaa na kula yake. Sasa kama ataleta mizinguo ama miyeyusho, basi imekula kwake. Sasa Dibozi ameamua kucheza kama Pele hapa, yani umbea wake ambao Sheila alimchamba na kumnanga ya kwamba haumfaidishi chochote, lakini sasa hivi tunaanza kuona malipo ya umbea wake. Eh bwana, kumbe hakuna kazi ambayo haina mshahara bwana. Sasa kitu ambacho ameamua kufanya, ameamua kupiga mahesabu, akajua kabisa Kidi ana uhitaji mkubwa wa kutunziwa siri yake, hivyo akaamua kumfika na kuweza kumfata na kumwambia kile ambacho alikuwa amepewa kama assignment na mshangazi. Lakini kitu ambacho ninakishauri hapa, ambacho wewe shabiki pia unaweza ukatoa mawazo yako, ni kwamba binafsi ninashauri Kidi angefanya kila aliwezalo kuweza kuhama hapa, halafu akisha kuhama hapo alipopangishwa ahame kabisa mtaa ambao Dibozi angeweza kumfika. Lakini pia mara baada ya kuhama, basi aweze kumshawishi bidada wa kuitwa Sheila ampangishie ama aweze kuishi naye kabisa, kwa sababu si ameapiza kwamba hatoweza kuendelea ama hatoweza kuja kumuonesha huyu mshangazi wake sehemu anapoishi. Nadhani huo ndio ungekuwa uamuzi sahihi, kwa sababu siri yake ingejificha. Japo inasemekana kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Amini usiamini tu, siri yake iko siku itakuja kufumbuka. Lakini huo ndo ushauri ambao ningeweza kumpa angalau wa kusogeza mbele zile 40 za siri yake. Yes, hebu wewe kama shabiki toa ushauri juu ya kile ambacho unakiona kuhusiana na kuilinda hii siri ya Kidi, kwa sababu itakwenda kuvunja kapo nzuri ambayo tunaiona kati yake na Sheila, lakini pia itakwenda kumpotezea ugali na kurudisha maisha yake nyuma kabisa. Tuandikie maoni yako, lakini pia tu usisahau kusubscribe.